Watu wamejipanga, watu wamejipanga. Sasa hivi hakuna mtu, ukisikia mtu sio nyau ndo sasa hivi kwenye kombe la dunia. Kila mtu anajua anafanyaje.
Ela kweli mwenyewe mpaka nimesitisha kwanza masuala ya kutoa toa majani.
Kwenye masiala kaka.
Noma.
Wewe sasa hivi mkeka. Safi.
Safi kwema.
Tayari ameshafika.
Kwani uko una hela yote?
Eh. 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 Aha. Ah, eh.
Sikia sasa, wewe pika mlenda hapo. Pika mlenda wangu si upo? Alafu nasikia na ubakisha mpaka jioni, sasa unamaliza tena mpaka wote.
Sasa unacheka nini?
Eh?
Unacheka nini?
Ah, nimefurahi. Mlenda nayo mboga. Mlenda mboga. Mimi ninachojua mlenda mtu anashindwa kuongea, anaemea mipira, ndo hapo mtu apate chochote tumboni, ndo anapikiwa mlenda anapewa. Mlenda mboga ya kula rafiki yangu kwenye familia kabisa.
Sasa kama si maisha tu.
Sasa wewe uli mlenda, wewe uli mlenda.
Siri, siri usilazimishe. Mimi nimeoa babu. Mimi sio mlenda, mimi majani yoyote ukuti nyumbani kwangu. Yoyote. Yaani mimi sijui tembele, sijui mchicha, jani la boga ukuti kwangu mimi. Ndio mambo ya ajabu. Mimi na mwaka kwenye ndoa, na miaka 4 kwenye ndoa by experience. Mimi najua nyumbani naenda kula nini, sio kwamba nakikuta nini. We vipi? Yaani mimi nakaa hapa najua nyumbani kwangu kuna njegere na wali. Sio mara moja moja, mimi ni utaratibu wangu. Ndio nyie biliani mpaka sikukuu. Mara moja moja ndo nini? Mimi utaratibu wangu unajua kabisa kwamba hapa leo napikiwa mandi, leo napikiwa biliani. Leo mimi hapa ukiona simu ya mke wangu hapa utajua samaki wa kupaka, samaki wa kuoka. Nyie vipi nyie? Wewe vipi?
Sasa wewe Nanga, unataka kuniambia huyu uwezo wake wa kula mlenda aje yale nini?
Ndo kwenye ndoa.
Sasa kwenye ndoa watu wanakula mlenda wapi?
Babu, nyinyi hapo waganga njaa ndo unajua kabisa maisha sio hayafanani, sio nini, maisha yanafanana, maisha mpangilio. Umeniona mimi? Mimi mke wangu namlipa. Mimi namlipa 150,000 kila mwezi, 150,000.
Unamlipa kwa mwezi?
Nanga, kwa madili gani tunayopata?
Babu, mimi kila mwezi nampa 150,000. Kila mwezi.
Ah, Nanga bwana.
Sema inawezekana.
Nyinyi ndo mnashindwa kuelewa mifumo. Mwanamke anatakiwa atunzwe. Mwanamke wako anavyokufulia wewe, anavyokupikia wewe ni msaada. Kwa hiyo wewe unatakiwa ulipe fadhila. Mimi namlipa mwanamke wangu.
Ah, inawezekana.
Na mimi nawaambieni hapa, subirini tu. Subirini. Na kama ndo mambo yangu yanaenda vizuri, yule nakuwa nampa 500,000 kila mwezi. Sasa nakutunzia na watoto. Umeona kama huyu kakosea. Mwanamke alivyokuja hapa, alitakiwa muulize unataka kula nini? Sio eti oh mlenda, yeye anataka kula mlenda.
Sasa Nanga hapo anaingilia maisha yangu.
Sio na kuingilia maisha yako, mimi nakuelekeza. Mimi na miaka 4 kwenye ndoa, miaka 4. Kwa kama mpumbavu, mimi nakuelekeza kitu ninachokijua. Mwanamke hamwezi mkaenda sawa tu, yani tu unataka kula nyama na yeye akili yake mtume anataka kula nyama. Wewe unataka kula nyama, mwenzio anaweza kwambia nataka maini. Mwenzio anaweza kwambia bwana hapa mimi nataka nitengenezee nani makoloni. Nyie vipi?
Sikia, maisha yanatofautiana, unaona? Kama yeye maisha yake yapo vizuri, watu sisi tunaanzia chini, kesho tutakuwa na maisha mazuri hivyo hivyo.
Ah, si mimi ndo maana kukaa vijiweni hivi. Ningekaa na mwanamke wangu saizi hapa tunaongelea kuhusu site.
Oh no. Wewe unajenga?
Mwanaume yoyote mwenye mafanikio ana mwanamke imara nyuma yake. Hapa tunakaa tunajadiliana vitu vya kipumbavu, lakini nakwambia usiingie kwenye ndoa kwa miemko. Ingia kwenye ndoa kama unaweza kuhudumia mtu. Wewe fanya kama Vasco.
Anapenda sifa ndo kawaida yake.
Sikia mwanangu. Haya maneno tu. Alafu wewe usiumize kichwa kwa sababu yeye kaongea vile. Ushaona? Maisha yako inatakiwa uishi vile unavyoweza. Eti sio kwa sababu yeye ana uwezo wa kula samaki, eti wewe uwe na wewe uhangaike ule samaki. Utakuja kuumia kichwa bure. Wewe ishi hivyo unavyoishi. Alafu vipi? Ile misho ulimaliza?
Ah, ile sijamaliza. Sasa tulifika mpaka usiku pale.
Ah.
Kwa hiyo tukamwambia tunarudi kesho.
Alafu nilikuwa na kipengele fulani hivi nimesahau kabisa kumkumbusha Nanga hapa msumeno. Msumeno wangu si nimeuacha pale kwake?
Ah.
Kama basi tumuwahi kabla hajafika kwake.
Ah, poa.
Maana pale nisho msumeno tu nyundo ninayo kule.
Wewe Mudi! Joto viti hapa.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa.
Ndo kawaida.
Ah, shemeji.
Karibuni.
Kwema?
Kwema. Salama tu.
Vipi mzee? Ulipanda bodaboda ni maana tumekufukuzia hapo njiani hatujakupata.
Si unajua tena kwamba kusaidiana saidiana.
Ah, bwana kwa kuna kipengele fulani hivi sana nilisahau msumeno kumbe hapo. Msumeno.
Vimbwanga anapenda sifa ndo kawaida yake.
Ah, sana kuskoti bwana shemeji.
Maana jingi hilo. Maana yake hapa mpaka usiku.
Ah, mpaka usiku.
Mpaka usiku.
Nakuwa tu ni wani hapa.
Kuhangaika na mboga tena jioni hapana kwa kweli.
Muda cha mchana hiki. Yeah.
Sio vitu vya msingi sana.
Kwa kawaida maisha. Sasa shemeji.
Oh.
Sisi tunatoka bwana.
Jamani mnatoka tunapika. Au wenzetu mmezoea misamaki, minyama huko.
Kawaida.
Mnalikimbia tembele.
Siku nyingine bwana, kwa sababu leo hamjatupima, sisi tumefanya surprise tu hapa, si unajua?
Ah, yani nilikuwa nasemaje? Sio kusema labda ndio mboga hii yenyewe kuna
Nanga vitu vya kawaida.
Shemeji, sio kusema labda ile muhimu.
Na hayo usijali. Ah, hamna shemeji, siku nyingine bwana. Nanga boy.
Bwana Nanga.
Usijali Nanga.
Kwa umefurahi eh?
Nani?
Kwa nini usingechambulia ndani mboga yako? Wewe kuna muda una kilanga wewe.
Anaitwa Nanga. Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,